Tuangazie siasa sasa, ambapo wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wanamtaka waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i kuwachukulia hatua wanasiasa wanaodaiwa kutumia makundi ya vijana kuzua vurugu. Wakizungumza katika hafla ya kutoa shukrani kwa wapiga kura wa eneo bunge la Kibra, wanasiasa hao wanasema kuwa viongozi wanaohusika wanakiuka kanuni za demokrasia na kuwanyima Wakenya nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka.
Kama ataweka sherehe ya kushukuru kwa 2022 yule Uhuru Kenyatta.
So nyinyi msitutishe na bedroom. Hiyo bedroom sia. Hiyo bedroom sia. Mimi sikusema, nyinyi ndio mnasema.
Eti kwamba siasa ati inaamuliwa kwa mawe, ati kwa fujo, ati na kwa vita. Tunataka wajifunze kutoka Kibra ya kwamba the days of violence, the days of chaos are gone and they are behind us and they have no place in the Kenya of the 21st century.